Kufungwa mechi 5 mfululizo na Young Africans. Rasmi chuma cha Mjerumani ninatangaza.
Tangaza.
Hili ni tawi la Yanga la kuaminika. Hili ni tawi la Yanga la kuaminika. Kitendo cha kufungwa mara 5 mfululizo ni tawi la Young Africans. Hivi ali kama wanaangalia wapi waanze kujenga tawi Msimbazi. Hey. She, umefungwa mara 5 mfululizo, maana yake umeiharibu dabi. Huna sifa za kucheza dabi. Simba Sports Club ni tawi la Yanga kihalali. Nyie mlikuwa mjui tu.
Tayari ishasainiwa.
Timu ambayo imefungwa mechi nyingi sana na Young Africans ni Simba. Timu ambayo imefungwa magoli mengi na Young Africans ni Simba Sports Club. Sasa Simba inakosaje uhalali wa kuwa tawi halali la Young Africans?
Oh, ni tawi halali. Sasa bwana, chuma cha Mjerumani, mjini kumetokea mambo mengi sana, na hasa jambo kubwa, kwanza tuanzie upande wa pili kwa Simba Sports Club. Mpaka dakika hii bado mzozo unaendelea, ni kupishana pishana tu kauli, mara Mangungu hivi, mara si Mo hivi. Kwako wewe unaiona wapi Simba hii, au Simba wanafeli wapi mpaka sasa hivi wanaendelea kuzozana
Ya, kwanza kimsingi kinachoendelea ndani ya Simba binafsi kimenisikitisha na kunisononesha kwamba Simba ina washabiki wa aina gani ambao bado wanaonekana watu ambao hawana shukrani. Kweli yako mambo ambayo walitegemea kuyapata, lakini wanashindwa kufahamu kwamba uongozi wao uliwaambia nini mwanzo mwa msimu. Uongozi wa Simba ulisema msimu huu unajenga timu. Baada ya kuonekana waliodhaniwa kuwa ni maduka ndani ya Simba wamewatoa wote, na wana Simba wakakubali kwa slogan yao ya nguvu moja, wanaingia msituni. Lakini kwa hivi sasa kinachoendelea ni sawa na wanajeshi ambao wameingia msituni alafu wameogopa vita, wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Leo hii kuanza kuwataki wachezaji wao, kuanza kuwataki viongozi wao, wakati walikubaliana kwamba msimu huu uliomalizika walikuwa wanajenga timu. Maanake inanipa walakini mkubwa sana kwa washabiki wa Simba, sio wanachama. Simba haina wanachama,
mpaka sasa hivi?
Simba ina washabiki. Sifa ya mwanachama, ukisoma katiba ya Simba toleo jipya, toleo jipya, toleo jipya kwenye muundo wa uongozi, sifa ya mwanachama ya kwanza awe na akili timamu.
Jipya pia
Kasome kwenye katiba ya Simba, sio maneno yangu.
kwenye katiba
Sifa ya pili, awe mwanachama hai. Mwanachama hai ni yule ambaye analipa kadi ya wanachama. Na kuuliza wewe, Simba ina wanachama hai?
hilo sifa
Kadi zao zimeuishwa lini?
nilipata
Mimi naamini wanachama wote wana akili timamu, licha kuwa katiba ya Simba iliweka moja kati ya kipengele, sio maneno yangu, sifa ya mwanachama awe raia wa Tanzania, awe na akili timamu, awe mwaminifu. Unaelewa vizuri?
kupata.
Hii ni kwa mujibu wa katiba ya Simba. Wewe ukiniataki mimi, kachukue katiba ya Simba soma, ndio utakuja kusema Chuma umesema ukweli. Mimi si wakashifu. Wana akili timamu, wana washabiki wa Simba Sports Club. Simba haina wanachama.
Haina wanachama.
Mwanachama wa Simba yuko hapa, ajitokeza hapa niambie amelipa kadi yake lini ya wanachama wa Simba Sports Club.
Mbona naamini wanachama hamna pale.
Simba wanachama hamna. Simba ina washabiki. Simba haina wanachama. Na ndio maana hata mkurugenzi wa wanachama hayuko Simba. Sasa kwa nini nimeongea haya? Simba kumekosa utulivu kwa sababu ya mfumo wao wa uongozi, namna ambavyo ulivyo. Ukitazama Simba ilivyo, mfumo wake ulivyo mpaka dakika hii ndio ambao unaouchanganya. Simba inavurugika kwa sababu haina mfumo bora wa kiuongozi. Tatizo la Simba sio Mangungu.
Tatizo la Simba sio Mo. Tatizo la Simba ni mfumo wa uongozi. Lakini Mo Dewji yuko pale kama tajiri, anajaribu kufanya kazi Simba Sports Club kwa mahaba yake, sio ya uwekezaji. Mohamed Dewji Mo sio mwekezaji kwa sababu mchakato haujakamilika. Sawa? Mchakato kama haujakamilika unaanzaje kusema yule ni mwekezaji? Ila alishinda tenda ya uwekezaji ambao ulikuwa unaelekea kwenye ukamilisho wake, haujakamilika. Kwa kama haujakamilika, maana yake huyu ni mfadhili au ni mdhamini. Hata kwenye udhamini na kwenye bado nina mashaka nako. Bado. Kama Mohamed Dewji Mo tajiri, mimi namheshimu sana, ni mdhamini ndani ya Simba Sports Club. Uongozi wa Simba ulioko madarakani utoke hadharani.
Fanyaje tena?
Utoke hadharani. Mikataba ya matangazo yote ya Mo Dewji iweke hadharani, kila mwanachama aione. Kinachotesa washabiki wa Simba ni mfumo na njaa.
Ndio kinachowatesa kumbe.
Huji kuona mshabiki wa Simba yoyote anazungumzia swala la mfumo zaidi ya kusema bosi Mo, bosi Mo, tunaomba hii timu. Haiwezekani. Wanasimba wanapasa kuomba mfumo wa uongozi wao ambao utakuwa na maslahi na klabu, ambao utakaoinua kiongozi fulani ambaye amechaguliwa, ndio final say, vinginevyo Yanga bingwa. Na kuelekeza
Hebu weke sawa.
washabiki wa Simba,
Shabiki wa Simba.
nairudia vizuri kabisa, washabiki wa Simba cha kwanza wanatakiwa wapiganie mfumo wao wa uongozi uwe bora.
Weke clear.
Kiongozi ambaye atakayesema no, atakayesema yes ni nani? Washabiki wa Simba wanatakiwa kupunguza njaa za kujipendekeza kwa Mo Dewji. Ndiyo, kwa sababu hakuna mwanachama hata kama ambaye amekufa hana sifa za wanachama au shabiki anasema tunataka mfumo. Kama mfumo utasema Mangungu ndo final say, wawekezaji wote wawe chini sawa ya mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, ili mwekezaji akizingua, mwenyekiti awe na neno la kusema kwa wanachama. Mfano, Mohamed Dewji Mo tajiri bilionea kijana, si ndio? Anaingia Simba, anakutana mwenyekiti Murtaza Mangungu ambaye amechaguliwa na wanachama, wakiweka hadharani mikataba ambao wameingia na mwekezaji au mdhamini. Kama mdhamini amekwenda against na mkataba, Mangungu awe na nguvu ya kusema mdhamini huyu kazingua.
Awe na nguvu.
Leo hii Mangungu akisema Mo Dewji kazingua, wanasimba watamuelewa? Watasema Mangungu anamfukuza tajiri. Lakini hayo kwa sababu gani? Mfumo ni mbovu wa uongozi.
Naamini mfumo bado ni
Simba ni sawa na nyumba imejawa na utitiri, kuku anakufa utitiri unabaki.
acha bwana.
Nisikilize. Simba ni sawa na nyumba ambayo imejawa na utitiri, kuku anakufa lakini utitiri upo. Kwa nini? Mfumo mbovu.
Hiyo maana yake mfumo mbovu.
Nisikilize, kama Simba itaendelea na mfumo huu, itaendelea kutoa ahadi kila siku Yanga bingwa na Machale shancheza.
Ya kucheza.
Kwa namna ambavyo ninavyoangalia kwa mfumo huu wa Simba, huu mfumo huu, kuna ngao ya jamii, kuna mechi mbili za ligi kuu. Simba isipoangalia hapa inaweza kapasuka mechi tatu mfululizo, ukijumlisha 5 8. Kaa kwa kutulia unaponisikiliza.
Hayo machale.
Ukileta mihemko yako ukiendekeza njaa, Yanga bingwa.
Tena.
Faida ya Yanga Afrika ni moja tu, ni mfumo bora wa uongozi wao.
Sawa sawa.
Kauli ya injinia ambaye ni rais wa Yanga, makamu wa Yanga Africans wa rais Arafat Haji, inakwenda kwenye kamati tendaji kwa kina Alex Ngai, inakwenda kushuka chini kwa kina Mwalimu Yanga kule. Yanga utawabeba, utawazinguaje?
Hawazinguriki hapo.
Sasa dhambi ambayo waliifanya ya kumfukuza Senzo Mbatha Masingisa yule Senzo, ndo hayo yote unayoona.
Ndio hii tabu.
Senzo akasema, jamani sikizeni, wape mfumo bora.
Hii timu yenu muenjoy. Sawa? Watu wa upande wa pili wakatengeneza mazingira kwamba bosi anatoa hela, Senzo anabana matumizi. Anabana matumizi, wakasema huu Senzo hatufai. Senzo akaangushiwa jumba bovu. Senzo South Africa ule, Mwafrika Kusini bondeni. Wakasema huyu mbaya. Kwa hao naona madudu yote haya ni kwa sababu ya kumchukulia poa Senzo.
Ndio kinachotokea sasa hivi.
Ili Simba watoboe, wamfuate Senzo, wamuombe radhi Senzo.
Ili watoboe.
Nakwambia ili Simba itoboe, Senzo amfuate, au mtu yoyote ambaye anaweza akawatengenezea mfumo ambao utakuwa bora ndani ya Simba.
Simba watoboe
Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
kila siku.
Yanga bingwa Yanga Afrika.
Iye mara 10 ndio itatimia.
Yanga Afrika kwa wanaoyaona Yanga bingwa. Kwa sababu leo hii Simba hawajui wanataka nini. Mara viongozi wajiuzuru. Nisikilizeni, Simba hata atoke Mangungu, Yanga bingwa.
Yaani hata ndo Mangungu.
Hata atoke Mangungu na wajumbe wake wote, Yanga bingwa.
Kama unavyosema wenyewe Mangungu ondoke.
Nisikilize, ili Simba ipate utulivu, washabiki wa Simba watake mfumo bora ndani ya kikosi chao na Mo iache Simba.
Moyo Simba.
Ni maneno magumu kama una njaa.
Mbona iache Simba?
Nisikilize, ili Simba iwe salama salimini, mfumo ubadilike, uanze upya. Mo akae pembeni,
Yaani Mo iache Simba.
Mo aiache Simba, alafu baadaye Mo aje arudi kwenye mfumo ambao utakuwa ni bora wa uwekezaji ndani ya Simba.
Aje kurudi baadaye.
Sawa? Sasa hapo mtaamuaje, anarudi kama mdhamini au mfadhili au mwekezaji?
Lakini kwanza wamuondoe.
Sio muondoe, akae tu pembeni, yani kila kitu kianze upya. Mo akae pembeni, Mangungu atafute wataalamu wa kuweka mfumo ambao utakuwa ni mzuri. Katiba yao inabidi ibadilishwe baadhi ya vipengele. Mwenyekiti wa klabu ndo awe final say, anawakilisha wanachama.
Maanisha Mangungu.
Mangungu lolote kalotokea ndani ya uongozi wa Simba akirudi kwa wanachama wamuelewe. Leo washabiki wa Simba hawamuelewi Mangungu kwa sababu ya njaa.
Njaa nyingi.
Ndiyo, kwa sababu Mangungu akiongea lolote watu wamuelewe, atasema Mangungu anataka bosi aondoke. Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa hapo.
Ndio uhalisia ulipo hapo. Kwa suluhu ya Simba, suluhu ya Simba ni kutaka mfumo bora.
Suluhu yao.
Yaani Mo akaribishwe upya ndani ya Simba. Yaani Mo anapokuja Simba sasa hivi akutane na utaratibu ambao ni bora zaidi, au bosi yote anayekuja ndani ya Simba akutane na utaratibu ambao ni bora zaidi. Kwa maana gani? Kwa maana hii hapa. Akienda pale, si ndio? Akutane na ule mfumo wa udhamini namna ambavyo ulio bwana, value yetu sisi tulipofikia, tumefika robo finali mara 5, tumefika finali, si ndio? Mara moja. Mwaka mmoja kudhamini, tangazo linakaa kifuani bilioni 2, bilioni 3. Wake up. Wewe utakaa kifuani bilioni 3, mkataba wako huu hapa. Pesa yetu inatoka katika kila season bilioni 1.5, bilioni 1.5, umemaliza wasalimie. She, Simba itaendelea kuwepo, si tutapita. Yanga itaendelea kuwepo, watu watapita.
Sawa sawa.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa?
Kwani GSM ndio wa kwanza kuwekeza Yanga?
Hamna bwana.
Sio mpita matajiri wengi. Kwani Mwendo ni wa kwanza?
Hamna.
Miaka nyuma Simba ndio na Sunderland huko alikuwepo Mo Dewji.
Hakuwepo.
Lazima hao wachekeche vichwa washabiki wa Simba, lakini vinginevyo Yanga bingwa. Na hii Yanga bingwa kweli ujue. Hii Yanga bingwa. Kwa umo nenda uona Yanga bingwa. She, Yanga wameenda msituni. Yanga wameenda msituni. Lakini usiku wa leo nimepata mawazo mengi sana.
Mawazo gani chuma hayo?
Ubora wa uongozi wa Yanga Afrika, ubora wa Azam FC, ubora wa Singida Black Stars unanipa mashaka makubwa sana. Simba inakwenda kukaa katika nafasi ya ngapi kwa mwenendo huu unaouona? Kwa sababu madhara ya mzozo ndani ya Simba unaathiri wachezaji, unaathiri matukio yote ya Simba, unaathiri kwenye majukumu yote ya klabu ya soka ya Simba. Kwa sababu kama migogoro itaendelea namna hii, Simba Day msimu mbovu kupata kutokea.
Kama mambo yakienda namna hii, inawezekana Simba Day msimu huu kusiwe na full house. Kama Simba isipojirekebisha, Simba Day msimu huu inaweza ikawa ni mbovu zaidi. Eleweni Kiswahili neno kama. Kama mambo yakienda namna hii, wewe endekeza njaa. Kama mambo yakienda namna hii, Simba Day itakuwa mbovu sana. Ila kama Simba ikibadilika, patakuwa patamu.
Kuna kitu gani chuma pale?
Simba zote inaendelea. Maana mpaka dakika hii taarifa nilizokuwa nazo, bonus haijatoka.
Bwana
Bonus.
bado tena?
Bonus haijatoka. Mpaka dakika hii taarifa niliyokuwa nayo, bonus haijatoka. Sio wachezaji.
Wachezaji
Bonus haijatoka. Kwa kama hajatoka, maana ni msiba mwingine. Si taarifa nzuri. Kwa Simba inapaswa kubadilika. Lakini lingine, washabiki wa Simba hawapaswi kuamini kwamba timu yao ni mbovu.
shiriki wa Simba.
Hayo ni mambo ya kiuni. Simba kama wanaendelea kusema timu yao ni mbovu, Yanga bingwa. Kwa sababu hauwezi ukawa unafanya maboresho au kufanya usajili mkubwa kila siku. Kitendo cha wanasimba washabiki kusema timu yao ni mbovu, si ndio? Wanakuwa hawatofautiani na mwanaume ambaye anaoa kila msimu, kila msimu anaoa, huwezi kufaulu. Mwanaume yoyote anaoa kila siku, huwezi kufaulu. Wewe angalia Simba ilivyo. Msimu wa 4 huu inakosa ubingwa, msimu wa 4 haina tofauti na mwanaume ambaye anaoa kila siku. Unaacha unaoa, unaacha unaoa, unaacha unaoa. Yaani hata siri zako zitakuwa ziko mtaani kila siku. Ndio haya tumeanza kujua jamani, bonus mtu kakimbia nazo. Kaenda kulipa ada mwezi wa 7 huu. Kaenda kulipa ada international.
Wametia mfuko.
Shule bilioni 2 huko anafanyaje?
Kachekecha.
International hiyo. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini. Simba sio mbovu. Simba inahitaji maboresho madogo tu. Simba inahitaji maboresho madogo tu. Sasa hawa wanavyoendelea kumtukana Mangungu hawa, Yanga bingwa tena.
Ina maana hizo kauli ziishe.
Kwa sababu wanaamini timu yao mbovu. Pili, wanamdharau Mangungu. Mangungu ile ni tunu ambayo Simba wamepewa, wanatakiwa kuitunza.
Hiyo hawaijui ina maana.
Mangungu ni mwenyekiti halali aliyechaguliwa na wanachama. Mwenyekiti Murtaza Mangungu, wakimpoteza Simba, wakimpoteza Simba Murtaza Mangungu, wakimpoteza Simba Murtaza Mangungu, sitaki lawama.
Itakuwaje chuma?
Najivua, sitaki lawama kwenye hilo.
Hiyo ni pembeni hiyo. Itakuwaje?
Wakimwona Mangungu hana maana, najivua, sitaki lawama. Utapigwa kelebu mara 8 mfululizo.
Ina maana Mangungu apunguza dosi.
Kumbuka Simba imefungwa mara 5 mfululizo kwa sababu ya kutomheshimu Murtaza Mangungu. Mangungu anamwambia haya basi sawa, chezeni hiyo mechi. Wanafungwa. Wanafungwa. Kwa haya nao yaona mpaka dakika hii usajili haueleweki, mpaka dakika hii naona kabisa mazingira ndani ya Simba Sports Club wasipokuwa makini ni magumu mno. Lakini vinginevyo wapambane sana. Wapambane sana. Ndio.